Tunakuhitaji Baba. Baba, tunakuhitaji. Tunahitaji karama za Roho Mtakatifu. Utujaze nguvu za Roho Mtakatifu, maana peke yetu hatuwezi kitu. Hatuwezi kushinda ulimwengu huu tusipoongozwa na Roho wako, maana Roho wako ni mwalimu mkuu. Roho wako ni mshauri wa ajabu. Bila Roho hatuwezi kitu. Utujaze Roho Mtakatifu tusiwe wafugufugu, maana wewe unatapika wafugufugu. Oh Yesu, tunaomba uamsho. Ni ahadi Bwana ulituahidi ya kwamba siku za mwisho utatumwangia Roho wako Mtakatifu. Tunakuhitaji, maana tunaishi siku za hatari, siku za nguvu, siku za shida na matatizo. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi. Kanisa linahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu. Watumishi wako wanahitaji kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Utume Roho yako juu yetu kama ulivyofanya hapo kale, uwashe moto wako ndani yetu, tusiwe watu wa uvuguvugu. Uwashe moto wako ndani yetu, tusiwe watu wa uvuguvugu. Utume Roho yako juu yetu kama ulivyofanya siku ile Mtume Petro alipohubiri katika nyumba yake Kornelio. Mtume Petro alipohubiri katika nyumba yake Kornelio, utume Roho yako juu yetu, utupe nasi Pentekoste yetu, maelfu wenye dhambi waokoke, na neno lako lienee pote. Maelfu wenye dhambi waokoke, na neno lako lienee pote. Utume Roho yako juu yetu, mikono yako uinyoshe sasa, ishara za ajabu zifanyike, wagonjwa uwaponye kati yetu. Ishara za ajabu zifanyike, wagonjwa uwaponye kati yetu, uwaamshe waliosinzia, waliochoka huko safarini. Ee Bwana, utujie kama kale ulivyowabariki watu wako. Ee Bwana, utujie kama kale ulivyowabariki watu wako. Ee Bwana, utujie kama kale ulivyowabariki watu wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Baba, asante. Wapendwa, hii ni muda, hii ni muda wa kuomba Mungu, wa kukesha kwa maombi, wa kudumu kwa maombi, wa kutafuta uso wa Mungu, maana tunaishi saa za jioni. Bwana Yesu yuko mlangoni. Tumuombe Mungu atujaze Roho Mtakatifu, maana wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu.
Atujaze Roho Mtakatifu tupate kushinda. Tumwambie tupatie Pentekoste yetu kama hiyo siku pa Galilaya alipo jaza watumishi wake Roho Mtakatifu, wa mitume wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakashinda, wakawa na nguvu mpya, wakawa na bidii na juhudi. Hawakuogopa tena shida, hawakuogopa matatizo, hawakuogopa vita, lakini wakawa na juhudi na moyo mkuu. Tunahitaji kujazwa na Roho wa Bwana katika maisha ya matengenezo na utakaso. Tutafute uso wa Mungu, tutafute uso wa Mungu maadamu Bwana Yesu angali kwenye kiti cha neema, maana siku moja neema itakwisha. Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ili tumpendeze Mungu, ili tufaulu katika njia zetu zote. Shida imeingia duniani, matatizo yameingia duniani, dunia imechafuka, giza imeingia. Bila Roho Mtakatifu hatutaweza, bila Roho Mtakatifu hatutashinda. Tunahitaji kujazwa na Roho wa Mungu. Na jibu ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 2. Tukisoma yote tutaelewa vizuri. Na ile mstari wa 38 inatuambia tutubu, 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 tukabatizwa kwa jina la Yesu Kristo ili tupate ondoleo la dhambi na tutapata zawadi ya Roho Mtakatifu. Ni ahadi ambayo Baba wa mbinguni ametuahidi, na yeye ni mwaminifu, anatimiza ahadi yake. Kanisa, tujazwe na Roho Mtakatifu, tuenende kwa Roho, hatutatimiza tamaa za mwili, maana ni nyingi sana. Wamama wenzangu, tutafute kuongozwa na Roho wa Mungu. Wa baba, wa dada, wa kaka, tuongozwe na Roho wa Mungu. Tutafakari na kuomba na kuimba, kutafuta uso wa Mungu kila mara, atimize ahadi yake kama vile alivyotuahidi. Haleluya, haleluya, haleluya. Hii ni wimbo ya wokovu namba ya 294. Jina la Bwana libarikiwe.